Lakini hali sio nzuri kama mnavyofikiria. Leo hii watoto wamekuwa sio salama kuishi kwenye mazingira yao. Mimi wakati nakuwa zamani, unaenda madrasa, unasoma kwa amani na unarudi nyumbani kwa amani bila kupata changamoto yoyote. Na utachukuliwa kama umepotea njia, utashikwa mkono, utaonyeshwa mpaka pa kurudi nyumbani. Lakini sasa hivi changamoto ipo. Juzi nimesema mwalimu wa madrasa kalawiti watoto 15. Na mmeiona nimesema hivi. Na kuna wengine kalawiti watoto 6, mwingine sio watoto ngapi, yani hivyo. Lakini kati ya walimu wa madrasa kuna wengine nao sio walimu wa madrasa, wengine huko wanalawiti, wanafanyaje, na watoto wenyewe kwa wenyewe wanafanya nini? Wanalawitiana. Hatuko salama sana. Wazazi tuzungumze na watoto wetu. Na tabia za walimu wa madrasa tuzitazame pia. Tusiwaamini kupitiliza, tuzitazame tabia. Mwalimu wa madrasa lazima awe na mke. Kama hana mke, oneni namna ya kumuozesha. Kwa sababu kama hana mke, yeye anakula, anamalizia haja zake wapi? Na kisha kwa mwalimu wa madrasa huyu kisha kuwa mtu mzima, afu hana mke, akila anaenda wapi? Kwa watoto. Kwa kama kuna mwalimu wa madrasa hana mke, huyo lazima aoe, hana mjadala. Kama hana mahari, tuone namna ya kumchangia nini? Mahari. Aoe, awe na mke. Hiyo itasaidia kupunguza haya mambo ya nini? Yanayoendelea. Lakini tusiende kwenye kipengele cha dini. Dini zote zimekataza ulawiti, imekataza uzinzi. Kwenye Biblia wamesema kuna amri ngapi? 10 za Mungu. Amri ya 6, usifanye nini?
Zina.
Zina. Lakini kwenye Qur'an kuna aya inasema kabisa ya takrab nini?
Zina.
Na ikaenda zaidi ikasema mpaka adhabu za mtu anayefanya nini? Fanya zina. Kama imetokea wenyewe hawajaoana wanafanya zinaa, yani ile wanaitaje? Girlfriend na boyfriend mnaitaje? Hiyo na wapenzi. Yani kitendo cha kuwa kwenye wapenzi nyinyi wawili wote hamjaoana, ikitokea mmezini, adhabu yake ni nini?
Naweka njia panda unapigwa mawe.
Viboko 100 kama hamjaoana, na sio viboko cha jamani, sio hivyo. Kile mjeredi ifike 100. Ukitoka pale vile viboko 100 wewe hutamaniki nyaka nyaka, kwa sababu viboko 6 tu vinakutoa kamasi, 10 vinatoka viboko 100, na wanatakiwa uchapwe mbele za nini? Yaani panakuwa na mkutano kama wa kijiji, mnaletwa pale, mnacharazwa pale. Viboko vingapi? 100. Hiyo ndio sheria ya dini ya Kiislamu. Lakini kama nyinyi wote mmeoa, yani kuna aliyeoa akaona mkewe hamtoshi, kuna aliyeolewa akaona mume hamtoshi, wakaamua kuungana pamoja kwenye uzinzi, wameacha ndoa zao huko. Hao wanatakiwa waitwe kwenye mkutano wa kijiji, wapige mawe mpaka wafe. Hiyo ndiyo adhabu ya dini ya Kiislamu inavyosema. Sasa tujiulize kila mmoja kwenye nafsi yake, kama hii adhabu ingekuwa inatekelezwa, mfano kabla hujaoa au hujaolewa, na huko nyuma mnisikie mliokuwa nyuma, wewe sasa hivi kwa adhabu ile ya kwamba hujaoa hujaolewa, umezini, ungekuwa umeshakula viboko vingapi? Yaani Mungu anakudai wewe viboko vingapi huko uliko, au mimi vingapi, au nyinyi mlipo vingapi? Kwa sababu kila kitendo cha kuzini mara moja viboko vingapi? Tungekuwa tunatakiwa tushachapa vingapi? Kila mmoja atahesabu, manake wengine huko wana aisi zimejaa, wengine wanakosta huko.
Viboko.
Lakini kama umeoa au umeolewa, jiulize tu, kama umezini Wewe ulikuwa unastahili kuwa duniani hapa? Si wewe ni marehemu mtarajiwa? Nani utakiwa uwe marehemu sasa hivi na tushakusomea na hitima. Kwa sababu kama umezini na una mume wako au una mke wako, unatakiwa ufanye nini? Mpaka ufe. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukajikuta uko duniani lakini Mwenyezi Mungu anakuhesabu tayari ni marehemu ambaye bado hujapewa adhabu yako. Hiyo ndio dini inavyosema. Sasa tunakwenda mbele zaidi, naenda kwenye hadithi. Unapomuingilia kinyume na maumbile mtoto wa kike au wa kiume au mke wako, ukimwingilia kinyume na maumbile, ile furaha unayoipata wakati unaingilia kinyume na maumbile, siku ya Kiyama utawekewa kama kibomba hivi. Kibomba cha maji mnakijua eh? Kile kibomba, ile bomba ile jeusi ambayo inaleta maji, ile size. Utawekewa kile kibomba chenye size ya ule uume wako ambao utaweza kuingia mule, lakini ule pale utaambua uingize uume pale ukiwa kile kibomba kinatoa cheche za nini? Za moto. Sio mimi, ni hadithi. Mmeona hizo adhabu? Cheche za moto mtu anapona. Ina maana ni kifo hicho, lakini cha nini? Cha kumaliza kwenye nini? Hizo nguvu. Kwa hiyo kuna watu wanasema oh, DC anakuja anataka kutuharibia kisiwa chetu, anakitangaza vibaya. Lakini pia DC anakuja anatangaza Uislamu vibaya. Uislamu umekataza kuzini na adhabu zake ndio hizo. Uislamu umekataza kulawiti, adhabu zake ndio hizo. Na hapo wala sijatekeleza hizo adhabu kusema jamani huyu afanye 1 2 3. Ila achukuliwe apelekwe wapi? Kwenye vyombo vya nini? Vya sheria. Kwa sababu kuna mamlaka duniani ambazo zimewekwa na Mwenyezi Mungu, na mamlaka zile zina sheria, kanuni na taratibu zake zimejiwekea. Kwa sababu tuko duniani, mamlaka hizi zitafanya nini? Zitachukua nini? Maamuzi. Sheria inafuata mkondo wake. Bado kuna watu wanaona DC afanye nini? Anatuonea. Sasa niwaulizeni, mnataka watoto wenu waendelee kuharibiwa? Mnataka vijana wenu waendelee kulawitiwa? Basi tuungane pamoja kwenye hili kutoa elimu na kukemea kuanzia kwenye nafsi. Kwenye nafsi tukemee mpaka tukimuona mtoto wa mwenzetu anaharibika, basi tuungane pamoja. Haya mambo mpaka mimi nimekuja, mimi sana miezi miwili si mitatu. Nimekuja mwezi wa 3 hapa, tarehe 9. Na mkeka wetu umetoka. Huu ni mwezi wa 5, mwezi wa 6. Nina miezi miwili zilikuwepo huko nyuma, tunaoneana muhali. Niliwaambia wenzenu huko kuna mtoto wa kiume alikuwa anaingiliwa na ndugu yake. Mtoto sio binamu yake, mtoto wa nani wake, alikuwa anaingiliwa kinyume na maumbile. Yule mtoto ameharibika kabisa kiasi kwamba kinyesi hawezi na kujisaidia nyuma, ametobolewa hapa, anatembea na mpira. Lakini cha kushangaza wale wazazi walijiorganize pamoja, kati ya mzazi ambaye mtoto wake kafanyiwa na yule mzazi ambaye naye amefanya, wakaungana pamoja, wakaenda kuharibu kesi mahakamani. Yule mtuhumiwa akaonekana hana nini? Hana hatia, na yule mtoto mpaka leo ukimuona hawezi, anatembea kwa kujipinda na kinyesi kinatoka hapa, sio tena huko sehemu za siri. Hiyo ndo Mafia. Mwenyezi Mungu aliangamiza kizazi cha Nabii Lutu kwa watu kuingiliana kinyume na nini?
Na maumbile.
Sasa hichi kimbunga kina usalama kweli? Mnafikiri Mwenyezi Mungu anashindwa kuibidua hii Mafia juu chini chini juu watu wakaanza upya? Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliomba sana umati wangu, Mwenyezi Mungu umati wangu. Alikuwa analilia umati wake wasipate adhabu kama adhabu alizopata nani?
Umati uliotangulia. Kwa wale wa Kristo, Yesu alisulubiwa msalabani yale aliteseka kutokana na madhambi ya nani? Ya ambao wafanya nini? Watakao kuja nyuma yake. Kwa sisi tuna ule msamaha wa nani? Wa Mtume Muhammad, si ndio? Na alikuwa analia umati wake. Mwenyezi Mungu nakuomba umati huu usiughadhibu kama umati wa Nabii Nuhu kwa safina kipindi kile na Nabii Lutu na kizazi kilichokuwa kimetokea kule nyuma. Lakini je, sisi matendo tunayafanya, tumewazidi wale kule? Kama sisi tunatakiwa tuwe na degree ya matendo yale, wale wenzetu labda kidogo wanaweza wakawa na certificate na waliadhibiwa kipindi nani kiasi kile. Kwa naomba turudi turejee kwenye misingi ya dini. Sawa ndugu zangu? Asanteni sana, Mungu awabariki.